Kwa ajili ya wanetu ambao wanaishi maisha ambayo sisi tushaishi, unaelewa? So mimi kilichonipa nafasi kwenye jamii ni kwa sababu niliamua kuimbaga maisha yangu ambayo siishi peke yangu. Kuna watu wengi wako nyuma wanaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo hii ndio maana halisi kwamba ujumbe unafika na watu wanaenjoy. Yeah.
Sawa, tumetoka stejini muda huu, energy kubwa sana, power ya kutosha mzee wangu pale. Ile inaunda nini zaidi pia kwenye muziki wa Tawa kiujumla?
Mimi mara nyingi nikishakuwa kwenye eneo kama lile pale, nikaona raia kama vile, yaani naona kama hapo jamani tumekuja turuke, tumekuja tuimbe, tumekuja tuenjoy. So akili yangu mimi nachowaza ni kuburudika na kuburudisha. Kwa hiyo nikiwa sina energy, hata jamii inakuwa haina energy. Kwa hiyo mimi lazima mimi nionyeshe kwamba oya, mimi niko hapa kwa ajili ya kufurahi na wao wanafurahi. That's it.
Kwani ile ukishika mic tu Tawa, yani kitu gani ambacho wewe unakifikiria ili vibe lako lije vile ambavyo inatakiwa raia waweze kuenjoy muziki ambao unaweza kuwaonesha pale?
Maneno mengi kichwani. Unajua mimi nauza maneno zaidi kuliko melody, kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa maneno, misamiati mingi naongea kichwani, inajaa kichwani, lakini pia nawaza mawe ambayo najua hii haya mawe wahuni wanayapenda. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kitu kimoja hapo ambacho kichwani kinakujaga.
Sema kuna mwanangu mmoja akasema da, bana ujue Kontawa maneno yake yale ana maneno mengi, misemo mingi. Hivi hawezi kuplani kuweza kuandika kitabu vitu kama hivyo?
Hiyo noma hiyo. Mimi nafikiri si vibaya kuwaza hivyo. Ni idea nzuri, unaweza kama umeniongezea kitu kwenye akili yangu. Pengine nikitoka hapa naweza nikatafakari kwa namna moja ama nyingine. Lakini sikuwahi kuwa na hilo wazo, ila ni idea nzuri umenipa. Kwa hiyo nitaweza kutafuta namna, je, nawezaje kuandika kitabu cha hivyo au either inaweza kuwa story au ni sababu naandika sana story, kwa hiyo naweza kuandika story na nini. Sio idea mbaya, idea nzuri, nzuri sana.
Ukishaandika msangu utakaa chini tuzungumze vizuri.
Lazima nikwambie bwana, unakumbuka ile idea nilipaga, nimefanyia kazi. Hiyo ni kawaida kabisa.
Sawa, kubwa zaidi tunazungumzia ni kwamba kuweza kuiheshimisha Singeli, kitu ambacho ameweza kukifanya mwanetu Dulla Makabila. Una neno ambalo unaweza kuzungumza pia kwa kitu ambacho kimeweza kufanyika?
Kwanza hichi ni kitu kikubwa sana, hususan kwa muziki wa Singeli, hicho cha kwanza. Lakini pia hongera kwa Dulla kwa sababu kufikiria kuorganize watu kuwaleta hapa vijana wa Singeli, kuonyesha kuwaleta hapa inamaanisha kwamba muziki wa Singeli unakuwa. Mimi ni moja, mimi Mswahili kabisa. Mimi kwetu yani kitu kipawa hapo ndio makuzi yangu. Kwa hiyo Dar es Salaam yani inja inja. Kwa hiyo ukiangalia huu muziki ndio asili. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukianza Singeli ikianza kupata platform kubwa kama za hivi, kwamba watu wanakuja kusikiza Singeli tu, maanisha kwamba muziki ulikotoka na ulipo unakuelekea sasa hivi ni mkubwa. So mimi ni msanii nafanya Bongo Flava, lakini naingia kwenye Singeli, napiga mawe ya Singeli, mamwalimu, napiga ma toilet, ushaelewa vizuri. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba tukisema tuushikilie, hii ni kama amapiano tu. Ina uwezo kulia hivyo, yani kusikizwa sana hivyo, afu tunayo. Na inaweza kutupresent sehemu nyingi tofauti tofauti kwa ukubwa, kwa sababu hakuna sehemu nyingine yote duniani inapatikana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi kuvutika hapa natamani kuwa sehemu ya huu muziki kuondoka. Kwa hiyo mimi sioni tabu kuwa sehemu kama hii kufanya au kuperform sehemu kama hii. Yeah.
Sawa, Tawa, mimi nafikiri ni kuacha ukapumzika, labda mipango mikubwa zaidi kwa mwaka 2025 kwenye muziki wa Tawa kiujumla iko vipi mwanangu?
Bwana, mwaka huu, yani mwaka huu sijui nisemaje, lakini ukinipa verse ya collab na kujambia ukifanya, yani ni mwendo wa mawe tu. Yani ni mawe mengi, mawe mengi, yani stop engine hakuna, yani ni vurugu, kwa sababu ndio mwaka ambao nafikiri inabidi tupeleke kazi nyingi sana nzuri, kwa sababu mwaka jana tumefunga vizuri, tumemaliza na toilet tumefunga vizuri, tuko na kitu kama tangazo, tuko na binadamu na HarmoniZe, zote zimefanya poa. So this year huu ni mwaka mkubwa sana kwa upande huo. La mwisho la kumalizia ni kwamba hakimu anamhukumu mwizi kisa karibu, akati yeye alifaulu kwa kutuibia majibu. Kumbe hakimu naye mwizi tu.